Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Karibuni tena katika channel yangu kwa jina naitwa Mohamed Alidini. Alhamdulillah, tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala kila neema ambazo kwamba ametujalia katika maisha yetu, neema tofauti tofauti alizojalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukaweza kuyafikia malengo yetu tofauti tofauti katika maisha yetu. Na miongoni mwa neema ni ya watoto. Na katika channel hii insha Allahu Ta'ala tutaelezea sura ambayo kwamba utakapoiandika katika karatasi nyeupe, yani zile za photocopy, kisha akanywa yule mwanamke ambao kwamba anatamani watoto, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atamruzuku watoto wema. Na kabla kuelezea hiyo sura insha Allahu Ta'ala, basi tumsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hapo sasa insha Allahu Ta'ala tuanze kuelezea hizo faida. Bila shaka watoto ni neema ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala hujalia waja wake. Kila mmoja katika dunia hii anatamani awe na watoto wema ambao kwamba watoto wenyewe watakuwa ni wenye kumsaidia mathalan atakapokuwa ni mzee. Kadhalika watoto ni zina katika nyumba. Mahali ambapo kwamba pamekosekana watoto, utapata nyumba kama hili ina mapungufu. Na wazazi ambao kwamba yani wanatamani watoto, unaona yani wanajaribu kila namna, wakienda mahospitalini kupima, kuangalia kama kuna tatizo lolote, iwe ni kwa upande wa mume au kwa upande wa mke. Na hali hii inawapelekea wale ambao kwamba wako na matatizo kama haya ya kutopata watoto kukawia sana kwa muda mpaka kupata watoto, wakiwa na huzuni, wakiwa na hamu na ghamu katika maisha yao. Wanapowaona wenzao wakiwa na watoto wakifurahikia, inawahisi unyonge katika nyoyo zao. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea neema na faida ndani mwa Qur'ani ambayo kwamba iwe ni taslia, iwe ni mbazi kwetu sisi, kwa wale ambao kwamba wanataka dhuria, wanataka watoto wema. Siri ambayo kwamba ni adhimu kubwa, ni siri kubwa, siri ambayo kwamba yenye muujiza, sura ambayo kwamba ni tukufu. Na subhanallah, yani Mola Subhanahu wa Ta'ala ameijalia Qur'ani ni kitabu ambacho kwamba kina asrar, kama tunavyoambiwa na wanavyoni kwamba Qur'ani kila mmoja anachota kiasi ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amewafikia. Ni kama bahari. Bila shaka wewe utatumia vilimo ndani ya bahari, iwe ni maji, iwe ni samaki, iwe ni faida nyingine yoyote, lakini hutoweza maliza. Kwa hivyo kila mmoja anakuja na anachukua faida katika bahari kama ile. Kadhalika Qur'ani. Qur'ani ina siri, Qur'ani ina mazuri ndani yake, na kila mmoja anakuja anajaribu kwa uwezo wake akapata ile mazuri ambayo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala amemjalia na akaweza kuyatumia katika maisha yake. Na hii sura ambayo kwamba taielezea insha Allah Ta'ala ni sura ambayo kwamba ina neema, yenye khairi, yenye siri, yenye karamati, yenye muujiza. Na utakapoifanya kulingana na ule utaratibu ambao kwamba utakuja kuelezewa katika video hii insha Allah Ta'ala, basi nakuhakikishia na nakuthibitishia kwamba matlaba zako, malengo yako ya kuruzukiwa watoto, basi Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuruzuku watoto kama hao, na inshallah watoto kama hao watakuwa ni waheri. Na hata kama utakuwa umepita muda mrefu, muda iwe ni miaka 20, iwe miaka 30, lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hayyin, wama dhalika ala Allahi biaziz. Mola halimshindi jambo kama hilo kukuweza kukuruzuku wewe mtoto ambao kwamba wa kheri, kama vile alivyomruzuku Nabii Ibrahim alayhi salam alipokuwa amekata tamaa, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwonyesha kwamba lawezekana, akamruzuku mtoto akiwa na umri wa miaka 90. Kadhalika Nabii Zakaria alayhi salam, Mola Subhanahu wa Ta'ala akamruzuku mtoto Yahya akiwa na miaka vile vile imeendelea uzeni. Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni jambo jepesi kabisa, akitaka kun fayakun. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mola Subhanahu wa Ta'ala akitaka jambo lote ni kusema kun na likawa. Sura ambayo kwamba unahitajika kuifanyia kazi ni Suratul Qadr. Bado tunaelezea faida miongoni mwa faida za Qur'ani. Kwa hivyo Suratul Qadr ndio sura ambayo kwamba ina karamat, ina khairat, ina neema ndani yake. Kinachohitajika wewe ili haya ambayo kwamba ninakuelezea yakamilike na upate malengo yako ni rahisi kabisa. Fata mwongozo huu ambao kwamba utakuja. Mwongozo wenyewe ni kwamba lazima mwanzo uwe umetawadha vizuri, uwe na tahara kamila, yani tahara min alhadath, katika tahara ya tahara ndogo ama tahara kubwa ambazo kwamba zajulikana hizo. Yani uwe umetawadha na uwe na tahara kamili, iwe tahara katika nguo yako ama vile vile katika mahali ambapo kwamba wewe unakaa. Kisha unachukua ile karatasi ambayo kwamba nimekuelezea mwanzo, utaandika hii Suratul Qadri nzima kuanzia Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadri mpaka mwisho wa sura. Utaiandika kwa zafaran ama wino wowote ambao kwamba ni tohara, kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi ukaandika katika kutumia wino ambao kwamba ni haramu, wino ambao kwamba ni mchafu, basi lazima utumie wino ambao kwamba ni tohara kama zafaran mathalan. Baada ya hapo unachukua sasa yale maandishi ambayo kwamba umeandika kwenye karatasi, utachukua maziwa ya ng'ombe. Nikisema maziwa ya ng'ombe ni yale ambayo kwamba ni maziwa fresh, yani hayajatiwa chochote, hayajabadilika, hayajafanywa milkshake mathalan na mfano wake. Ama kama hukupata maziwa, basi tumia asali. Kisha uchukue ile karatasi ambayo umeandika, uweke ndani ya maziwa ya kwenye glasi mathalan ama asali, uweke ile maandishi, uweke, uchukue maziwa ndani mwa kikombe glass na uweke hiyo maandishi ambayo kwamba tumeandika katika karatasi, utumbukize ndani ya maziwa. Kama hukupata maziwa, chukua asali, asali safi, na uweke ndani yake hiyo karatasi ambayo kwamba imeandikwa hiyo sura, Suratul Qadr. Kisha yule mwanamke ambaye kwamba ako na tatizo kama hilo na anahitaji watoto, basi awe atakuwa ni mwenye kunywa yale maziwa ama ile asali kwa muda wa siku 7. Anywe yale maziwa ama asali kwa muda wa siku 7 kwa kufuatana, muda wa siku 7 kwa kufuatana. Na wakati ambao kwamba ni mzuri wa kunywa ile ya maziwa ama asali ni alfajiri kabla hujakula chochote. Wakati huo ndio wakati mzuri wa kunywa hayo maziwa ama asali, na kuhakikishia kwa uwezo wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola Subhanahu wa Ta'ala atakuruzuku mtoto ama watoto atakuruzuku watoto wema, Hata kama wewe umekata tamaa, huwezi tena kupata mtoto, Mola Subhanahu wa Ta'ala atakupatia mtoto ama atakupatia watoto ambao kwamba ni wema kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiyo mwenye kuruzuku watoto, iwe ni watoto wa kiume ama watoto wa kike, ama anakupatia wote, na wengine vile vile anawajalia kwamba wao hawazai, yani ni wagumba. Kwa hivyo ni uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio mwenye uwezo, na akitaka kubadilisha hali yoyote anaweza badilisha hali kwa mja yoyote ambaye kwamba amemkusudia. Kwa hivyo itumie faida kama hii insha Allah Taala kwa mambo yako insha Allah, Mwenyezi Mungu akuruzuku, na insha Allah Allah atakuruzuku mtoto ama watoto ambao kwamba ni wema insha Allah katika maisha yako. Mola Subhanahu wa Ta'ala tujalie kila la khairi na turuzuku watoto wema ambao kama ni qurratun salihin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.